Mal masihu ibn Maryama, hakuwa huyu Masihi mwana wa Maryamu illa rasulun, isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshakuja mitume wengi tu walokuja kufanya kazi kama anayoifanya yeye. Mal masihu illa rasulun karrusulil khaliya, hakuwa huyu Masihi Isa mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume kama mitume waliokuja kabla yake. Alladhina taqaddamuhu, ambao wamemtangulia, walikuja na kazi ya utume kabla yake yeye. Khassahu Allahu ta'ala bibadhi alayati albahira, Allah amempa specially Isa miujiza ya wazi wazi ya kuthibitisha utume wake. Kapewa miujiza kama ambavyo mitume kabla yake wengi wamepewa miujiza. Idharan lisidqihi, miujiza aliyopewa aliyokuja nayo ni kudhihirisha ule utume wake, ukweli wa utume wake. Basi yote hayo aliyofanya Allah, kazaliwa bila baba sahihi, mama yake ni Maryam binti Imrani sahihi. Allah kafanya hivyo kwa zama hizo kwa sababu maalum, ithibiti huyu kweli ni mtume katika mitume wa Allah. Kama khassa bi baadhi rusuli, kama alivyowapa specially maksusi baadhi ya mitume miujiza yao. Fa in ahya almauta ala yadihi, Isa alikuwa anafufua watu waliokufa na anaongea nao na watu wanasikia. Ni muujiza katika miujiza aliyopewa. Sasa kufanya hivyo si ushahidi wa kuwa yeye Mungu, kawezeshwa na huyo Mungu afanye hivi kwa hikma maalum. Faqad ahya al-asa fi yadi Musa, kama ni muujiza Allah ameihuisha fimbo iliyokuwa kavu, anatembelea siku nyingi, akaipa uhai ikawa nyoka. Je, na Musa naye Mungu, kwa sababu kaumba kwenye jiti akatoa nyoka? Allah ndo kafanya vile. Iwe ni muujiza usaidie ukweli wa yale anayoyasema mbele ya watu. Waja'alat hayatan tas'a, fimbo ya mti mkavu aliokuwa nayo Musa, Allah kaijalia ni nyoka aliye hai anatembea. Wa huwa ajab, na hili ni jambo linalostaajabisha zaidi kuliko alilolifanya Isa. Wa in khuliqa min ghairi abin, kama kinashangaza kitendo cha kuzaliwa bila ya baba, faqad khuliqa Adamu min ghairi abin wala ummin. Mbona hawamwiti na Adam ni mwana wa Mungu? Kwa sababu yeye kaja hana baba hana mama, alistahiki zaidi yeye aambiwe ndo mtoto halali au halisi pekee wa Mungu. Wanasema Isa ndo mwana pekee wa Mungu. Mungu ana mwana mmoja tu peke yake ni Isa. Kwa nini na Adam naye asiwe mwana wa Mungu? Binadamu kapewa akili, lakini hatumii akili yake vizuri mpaka anaangamia. Wa huwa aghrabu, na jambo hili la kuumbwa kwa Adam ni geni zaidi kuliko kuzaliwa mtoto bila ya baba kwa uwezo wa Allah. Kwa nini na Adam naye asiwe mtoto wa Mungu? Wa kullu dhalika, yote haya kwa ujumla wake, min jinabihi azza wa jalla, yanatokana kwenye upande wake, kwenye uwezo wake Allah mwenye nguvu na utukufu. Wa innama Musa wa Isa, hakika ya Musa na Isa, madhahiru shuunihi wa afalihi, miujiza aliyowapa viumbe wake hawa Musa na Isa ni vilivyo wazi zaidi, vitu vinavyoonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengi keshayafanya. Swale yeye katolewa ngamia kwenye jiwe, jiwe tangu lini likazaa? Kwenye jiwe watu wamelizoea, lipo miaka mingi, likazaa ngamia. Na ngamia katoka mtu mzima tayari ana mimba, kazaa mtoto wanamuona na wakawa wanakunywa maziwa yake. Ngamia kazaliwa kwenye jiwe. Haya, na huyu naye ngamia wa Mungu. Mungu kazaa ngamia, na hapo watasema Watu hawapimi. Kwa hiyo hoja wanazozitumia kusema wanayoyasema si hoja sahihi. Ukweli upo, lakini wanaukataa, na mpaka kwenye vitabu vyao ukweli upo. Kwa hiyo malmasihu ibn Maryam illa rasulun, si chochote Isa mwana wa Maryam zaidi ya kuwa yeye ni mtume katika mitume wa Allah. Qad khalat min qablihi rusulu, mbona kabla yake walishakuja mitume wengi tu. Kama ni miujiza, mbona na mitume wengine wamepewa miujiza. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake Isa ni mwanamke aliyenyooka, alikuwa ni mkweli kwenye imani na ibada. Mubalighatun fi sidqi, alikuwa na kiwango cha juu cha kusadikisha, alikuwa ni mtiifu kama alivyosifiwa kwenye suratu Tahrim, wa kanat minal qanitin, qunut ni taa endelevu. Alikuwa ni mwanamke kwenye mambo ya ibada, mtiifu mno kwa Mola wake. Alikuwa mama yake Isa kanyooka, akida yake ya sawa, mchapa ibada sana, na ikhlasi alikuwa nayo kwenye masala ya ibada kwa Mola wake. Lakini Isa na mama yake msiwaweke kwenye hisa za uungu. Kana yakulani taama, hawa ni viumbe wawili walikuwa wanakula chakula. Isa na mama yake, kana walikuwa wawili hawa, yakulani taama, wanakula chakula, wanapiga msosi kama kawaida. Sasa Mungu hali hawa walikuwa wanakula, yani annahu makhluqun, anamaanisha Allah huyu ni kiumbe kama viumbe wengine tu, anaishi kwa kutegemea chakula, anasikia njaa anatafuta chakula anakula, anasikia maumivu, na ndio maana alipokamatwa akataka kusulubiwa, kaomba msaada kwa Allah, ikiwezekana adhabu hii niepushie. Allah akamjibu, akamwepushia adhabu ile. Kana makhluq wa innama innahu makhluqun, hakika Isa ni makhluq, ni kiumbe, kasairi almakhluqin, kama viumbe wengine tu. Murakabun ala idhamin wa lahmin, mwili wake ni mwili wa binadamu wa kawaida, ana nyama, ana mifupa. Wa iraqin, ana mishipa, au uruqin, ana mishipa mwilini. Wa asabin, ana viungo. Wa fihi isharatun latifatun ila anna man yaakulu ta'ama la budda an yakuna fi hajatin ila ikhraji. Lugha aliyoitumia Allah ya kutumia neno moja tu, walikuwa wakila chakula, anasema shekhe, ni ishara ya kuonyesha kwamba anna man yaakulu ta'ama, kiumbe yoyote yule anayekula chakula, awe binadamu awe mnyama, la budda an yakuna fi hajatin ila ikhraji, hapana budi lazima atahitaji kutoa mabaki ya chakula hicho. Nafuga punda, farasi, ng'ombe, ngamia, kuku, naona wanavokula, halafu wanatoa haja yake wakati wote bana. Lakini binadamu yeye ana nidhamu, humuoni akitoa haja, kastiriwa, anajipanga. Lakini walikuwa wanakula chakula, na yale yanayomfika mwenye kula chakula wao yalikuwa yanawafika pia, wanakula na wanaenda haja. Waman yakun hadha haluhu, na yoyote ambaye hali yake ndo hii, ana udhaifu wa kusikia njaa akatafuta chakula, halafu chakula kikishameng'enywa atahitaji kutoa mabaki. Fakaifa yudal, itakuwa ni uadilifu gani mmefanya? Mutamlinganishaje kiumbe kama huyu? Au kaifa yutawahamu annahu ilahu, inakuja kujaje mutuhumu uungu kwa kiumbe mwenye sifa kama hizi? Anajisikia njaa, anakula chakula, alafu anahitaji kwenda haja, vipi mtamwita Mungu? Hamtumii akili. Unzur, aya inamalizia kwa kusema angalia we mwenye akili. Unzur, angalia na zingatia vizuri, kaifa nubayinu lahumul ayati, namna tunavyowafafanulia aya. Yani tunaweka kila kitu wazi wazi kwa viumbe wenye akili. Unzur, angalia, Kaifa nubayinu lahum, vipi tunavyowabainishia, tunavyowachanganulia alayati, aya zetu. Taajibu min hali alladhina, hii ni lugha ya kustaajabisha. Unapaswa uwashangae au uishangae hali ya watu ambao yaddauna uluhiyatihi, wanadai uungu wa Isa. Isa kama mwanadamu mwenye madhaifu yale yale ya kibinadamu, wanamdaia uungu, yani wamempaisha kupita kiasi. Huwa wa ummuhu, yeye na mama yake pia wamewaita miungu. Yani maana yake Allah anasema unzur, angalia weye mwenye akili yako sawa sawa. Kaifa nuwaddihu lahum, vipi tunavyowawekea wazi alayati albahira, aya zetu zilizonyooka zinazoelimisha, ala butlani ma'taqaduhu, zinabainisha ubatili wa itikadi wanayoitakidi. Si itikadi halali kusema huyu ndo Mungu mkuu na muokozi wetu. Atakuokoa vipi? We huna akili. Njia ya uokovu ipo, huitaki, unaenda kujizonga. Angalia tunavyowafafanulia aya, thumma nzur, halafu uangalie pia anna yufakun, vipi wanaendelea kupotoshwa. Aya ziko wazi zinaeleweka, lakini bado wanapotoshwa tu, wanang'ang'ania kitu feki, kitu halisi wanakiacha kama kilivyo, hawakioni. Kaifa yusrafuna, vipi wanavyopotoshwa, wanavyogeuzwa, anistimai lhaqi, wasisikilize ukweli au wasisikilize haki, wataamulihi, na kuizingatia, baada hadha albayani, baada ya ufafanuzi wote tuliofafanua huu, maa annahu awdahu min ash-shamsi fi rabi'ati nahari. Hoja tulizozitoa hapa za kumsimulia kiumbe huyu ziko wazi kama jua la mchana. Huhitaji kuuliza sasa hivi mchana au usiku, madam jua lipo, we unajua tu typically huu mchana. Kwa hiyo na hoja zilizofafanuliwa kuhusu Isa, mtu yeyote mwenye akili salama anafahamu Isa ni nani, lakini bado angalia walivyokuwa makundi kwa makundi, wanaendelea kupotoshwa. Ukweli upo, hawaufahamu.